Wasiirka caafimaadka iyo fayadhowrka qaranka Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa maantay ka hadlay mashaariicda waaweyn ee magaalada Gaarisa uu ka hirgeliyey iyo guud ahaan gobolkaba madaxweynaha qaranka Mudane William Ruto, wuxuuna ugu baaqay guud ahaan shacabka Waqooyi Bari in ay taageero mug leh u muujiyaan madaxweynaha qaranka doorashada guud ee dalka ee qabsoomi doonto sannadan horteenna ah ee 2027-ka.
Barabara hiyo bridge ya Garissa, Your Excellency, unajenga 1.9 billion. Tuliweka budget 2021 2022. Uhuru aliponitoa leader of majority akatoa kwa budget, lakini Mungu ni mwema sana. Leo Mheshimiwa Ruto ameingia, bridge mwezi 2 si inakuja, nyinyi mnapita kila siku, si bridge inakuja, si passport imerudishwa, si airport imejengwa, si vetting imetolewa, si barabara stadium si inajengwa, si barabara ya Lapsset si inajengwa, anaenda kuangalia saa hizi, si ya mpaka ya Mandera inajengwa, si Madaraka Day ameleta Wajir. Sasa sisi tuko na sababu ya na tena huyu ni mtoto wa mfugaji.
Sidoo kale gabanaha ismaamulka Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac Aadan ayaa isagana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaa khudbadda ka jeediyey, wuxuuna si weyna ugu mahadceliyey Madaxweyne Ruto.
Your Excellency, watu wako wa Maalimin leo wako na furaha tele sana vile unavyoona. Kuna mzee mmoja, Your Excellency, ameniambia kwa ajili ya furaha, sikudhani kwamba nitaishi maisha mpaka mwisho ati nimuone a sitting president coming to Maalimin. Leo ameshuhudia. Kwa hivyo, Your Excellency, sisi furaha yetu ni tele na hakika hakuna maneno mengi. Your Excellency, kazi yako ni very clear, imeonekana vizuri, hata hauna haja wewe kurudi hapa tena Northern Kenya for campaigns. Campaign yako sisi tumemaliza, wewe ni two term.
Ugu dambayntiina Madaxweyne Ruto oo soo kormeeray maamul goboleedka Gaarisa isaga oo indha-indhaynayay mashaariicda wax ku oolka ah ee halkaa ka socday iyo weliba qaar kaloo cusub ayaa magaalada Gaarisa ka jeediyey khudbad kooban oo soo jiidatay dhammaan dareenkii ka qaybgalayaasha.
Kwa mpango ya stima, tukasema stima jameni ipelekwe kila sehemu ya Kenya. Hapa Northern Kenya bado manyumba nyingi iko na giza, hakuna stima kwa manyumba yenu. Ni kweli ama si kweli? Ndio hiyo sababu nimesema serikali ya pesa ya serikali bilioni 8 iwekwe hapa Northern Kenya, tuunganishe stima kwa manyumba 53,000 hii Northern Kenya. Na sio hiyo peke yake, hiyo pesa ikiisha nitaongeza ingine, niongeze ingine mpaka stima ifike kwa kila nyumba ya mwananchi hapa Northern Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni. Watu wa Northern Kenya walikuwa wanasikia stima ni kama bahati nasibu, lakini stima ni haki ya kila Mkenya. Tunaelewana? Nimesema vile vile wakati nilisema ya kwamba tunataka tufanye maendeleo na usawa, nikaanzisha program ya housing na nikasema hii program ya housing ifikishe manyumba kila sehemu, ifikishe masoko kila sehemu, ifikishe hostels ya watoto wetu wanaosoma kila sehemu. Leo nikiongea na nyinyi hapa, pesa ya serikali bilioni 18 tumeleta hapa Garissa County kuhakikisha kwamba tunajenga manyumba, tunajenga hostel na tunajenga masoko ya watu wa hapa Garissa. Nyinyi mnanielewa? Hapa Modogashe tunajenga soko, tunajenga TVET ya watoto wenu hapa, tumewapatia pesa ya kujenga affordable housing, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo mpango yote inayoendelea hapa katika taifa letu la Kenya haitakoma na itafika kila sehemu ya Kenya. Huyu mbunge wenu nimemueleza, kama kuna sehemu nyingine mnataka niwajengee soko, mniambie, niko na pesa ya kujenga soko yenu.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalka madaxweynaha uu ku maraya gobolka Waqooyi Bari iyo mashaariicda taariikhiga ah ee haatan gobolka laga hirgeliyey ayaa u muuqdaa mid weji cusub oo u yeelay taariikhda gobolka Waqooyi Bari.